Bana, hii ni 7 Media na leo tuko na LONY BWAY kwenye moja na mbili katika hapa na pale. Stories za kuwa nyingi sana, lakini pia nikuambie kwamba tuna dakika 5 tu ambazo tupiga nazo story na mwisho wa siku tutaweza kujua vitu vingi sana. LONY bwana kaachia ngoma ambayo ni ngoma mpya kabisa, lakini pia apart from ngoma mpya kuna vitu kibambo tunatakiwa tuvijue hapo nyuma nyuma. LONY, inakuwaje mwanangu?
Kama kawaida.
Unyama ni mwingi?
Dua.
Bwana, hivi inakuwa kuwaje? Mbona tumeona posti kama zimepungua kwenye page yako? Hivi ni zilikuwaga vile au umezipunguza?
No, nimepunguza tu nimeachieve tunajua na project mpya na promote, kwa hiyo nilikuwa nataka mashabiki zangu waweke attention kwenye kazi mpya.
Instagram. Kwa nini? Nataka nijue hapo, maana wasanii wengi sana tunaonaga akiama lebo anafuta sijui ndo unazi achieve au sio?
Yeah.
Ana achieve posti sijui yani kuna hivi kuna siri gani kwenye kuachieve? Kwani ukiweka labda ukiziachia tu zikawa zinafanya kazi kama zingine, zinaonekana kama zingine ambazo labda utaziposti, kuna nini kinabadilika?
Yeah. Yeah, ile pale inasaidia. Kwa mfano labda hivi naachia project yangu. Kwa hiyo nikaona kwamba ili niweke, unajua sijafanya labda sijaachia project muda mrefu. Nimekaa kimya muda mrefu, au kama unavyosema hivyo msanii labda anafanya movement fulani. Ni vizuri kwa sababu mashabiki wako wanaanza kukuona mpya pia. Na ni vizuri msanii kujiupdate kwa sababu vile vitu mashabiki wako wamekuwa wameshaviona. Lakini ndio maana hatuvifuti, nitavirudisha, lakini kwa sasa hivi nataka focus yetu hiyo kwenye goma letu jipya Sifikiri. Yeah.
Bana, historia ya LONY ni kubwa sana, lakini naamini kwamba kuna vitu ambavyo pia vimemfanya vikamjenga sana akafikia mpaka hapa alipofikia.
Kabisa.
Nadhani kuna washikaji wewe nataka nikutajie, itakuwa unawajua vizuri sana. Kuna jamaa anaitwa LONY Music.
LONY Music.
Unamjua?
Mimi.
Alafu kuna mwingine anaitwa LONY BWAY. Unamjua vizuri?
Mimi.
Nataka kujua tofauti kati ya LONY Music na LONY BWAY.
Yeah, LONY Music ni msanii ambaye aliishia 2020, 2020, 2020, 2022. Yeah, ndo nilikuwa natambulika kama LONY Music, lakini kwa sababu ambazo ni nyingi pia nishaeleza sana, lakini ni kwamba tu niliona nahitaji kuwa LONY BWAY, sitaki kutambulika kama LONY Music. Nikachange kuwa LONY BWAY toka 2024. Kwa hiyo LONY Music na LONY BWAY najua kuna watu wanachanganya wakiona nyimbo, lakini ni mtu mmoja, ni mimi.
Na tangu 2020 na ishirini na ngapi hapo imebadilika jina?
2022.
22. Naamini kabisa tangu 2022 hapo ndipo ukubwa wa LONY BWAY umeonekana.
Yeah. Wa LONY BWAY.
Umeshawahi kujutia kuwa maarufu?
Yeah, kidogo.
Ulikutana kitu gani? Kafanya sasa yani bora ingekuwa sijulikani.
Yeah, unajua mimi napenda zangu kuenjoy. Unajua mimi nimekulia mtaani, machinga nini. Kwa hiyo maisha ya kukaa kaa ndani, kujificha ficha, yani kufanya vitu bila uhuru. Inanipaga tabu. Kwa hiyo mimi kuna muda naweza nikawa nasikia labda nataka nitoe kitu gengeni, natamani kwenda mwenyewe au kuna muda naenda mwenyewe. Kwa hiyo lakini jau inakuwa nyingi, kwa hiyo au huwezi kununua kitu kama hicho.
Nyanya za 300 hapo.
Lazima ununue kama nyanya, ununue nyingi. Kwenda unaendaje dukani ununue nyanya za 300?
Sasa kama siku huna hela sasa unafanyaje?
Alafu ndo loan. Sasa ndo maana nakwambia kuna muda huwa, kuna muda hadi unajutia au si njaa, lakini ndio hivyo, ila napenda kuenjoy, kwa nakosa muda wa kutembea na mimi napenda kufurahi.
Unashinda njaa.
Yeah.
Umefanya kazi na Marioo, ni moja kati ya kazi kubwa sana ambayo popote unapokwenda lazima uizungumzie kutokana na kitu ambacho kimefanyika kupitia hiyo kazi.
Yeah, kabisa. Kabisa.
Natamani kujua kitu kimoja. Kwa kipindi ambacho ulikuwa karibu na Marioo ukafanya ile kazi, mkafanya audio na video na tukaona anakupa backup za mambo fulani hivi, anakupush kwa namna fulani.
Ndio, ndio.
Umejifunza nini kupitia yeye?
Yeah, nimejifunza ili kuwa msanii mkubwa una vitu ambavyo unatakiwa kuvifuata ambavyo sasa ndo navifuata. Lakini pia kuna vitu vingi sana nyuma ya tu kuwa mkubwa, lazima au ukubwa wako unaanzia kwenye maandalizi ya project ambayo unawapelekea watu. Hicho ndio kitu ambacho nimejifunza sana. Kwa hiyo kuanzia kujuana naye yeye mpaka kuendelea, watu watakuwa wanaona utofauti kwenye maandalizi ya kazi zangu na sound yangu, kila kitu.
Na kwa kipindi ambacho umekuwa naye karibu, tuambie ukweli. Unapenda nini kuhusu Marioo?
Mshikaji anafanya kazi sana. Yeah, mshikaji anafanya sana kazi. Yaani mimi naendaga pale, kwa mfano naweza nikaenda nikasikilizishwa labda akaplay, toka na play ngoma hata 10. Ukienda kesho kutwa, yani ukakaa siku mbili, ukienda tena unaweza ukapigwa ngoma nyingine tena 10 ambazo zimerekodiwa katika hizo siku mbili. Yaani speed yake yani anapiga sana, yani, tena sana muangaliaga anasema big hiyo vipi huyu? Yeah, kwa hiyo mshikaji anafanya sana kazi.
Na ulishawahi labda kupoteza chochote kwenye maisha yako kwa sababu ya muziki?
Yeah, kupoteza kwa sababu ya muziki.
Tunaona watu washaji sacrifice, washatoa vitu vingi huko Ulaya huko ndo usiseme.
Oh.
Akina Didi ndo Aha, ndugu yangu, ulishapoteza chochote labda?
Yeah, mimi nadhani ndo naupoteza huu muda wangu na sifanyi kazi yoyote, sina biashara yoyote. Nimepoteza muda wangu na kila kitu changu nimeweka kwenye muziki. Yeah.
Lakini si uko kwenye management sasa hivi?
Ndio.
Management.
Ndio.
Sio watu wa kusaidiana saidiana.
And management proper, yeah.
Okay. Maana siku hizi watu wanaogopa sana kusaidiana jamani.
Kabisa.
Maana unasaidiwa unakuwa maarufu, meneja mnene. Hii ni management, si ndivyo? Bana, nataka kujua watambulishe watu ambao wanakutazama ngoma yako and then wakaribishe kuitazama pale YouTube. Nimeona nimesikiza sana leo.
Yeah.
Natamani nao pia waisikilize sana na sana sana kwa sababu ngoma ni kali sana. Hizi dakika 5 tu zilikuwepo hapa na LONY BWAY, lakini pia acha tukuambie kuhusiana na ngoma yake mpya ambayo ameiachia sasa hivi.
Yeah, bana nakukaribisha uende ukasikilize goma langu jipya Sifikirii. Mziki fulani hivi ukikaa na mama watoto au mama watoto akikaa na baba watoto, anaweza kaa anamwambia kitu na tukaongea lugha moja baada ya kusikiliza wakiwa kwenye moment hiyo. Kwa hiyo watu wakasikilize mziki mzuri, enjoy, ni dawa inaenda kuwatibu. Yeah.
Bana, hizo zilikuwa ni dakika 5 tu, hazijazidi hazijapungua. Mimi ni King DI, nilikuwa na LONY BWAY, mmoja kati ya maartist ambao wanatazamiwa kwa ukubwa sana kutokea pale kutokea Iringa.
Iringa, Tanzania.
Watu wa Iringa bwana, mimi nina kesi nao moja. Kwanza nilikuwa nimesahau.
Usiniambie kuhusu mbwa kwanza.
Sio mbwa. Hivi ni kweli mnakulaga mbwa?
Hamna, lakini yani hiyo ni story sijui ni hamna.
No, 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 hiyo hebu weka wazi.
No, ni story ambayo mimi naisikia tu, kama nasikia tu kama ninavyosikia watu wa Singida wanakula punda, kama ninavyosikia watu wa nini wanakula nini.
Hujawahi kuona katika ukuaji wako, ukuwahi kuona? Hiyo ni kweli. Watu wa punda ni sawa, watu wa panya ni sawa.
Watu wa mbwa sio sawa.
Watu wa mbwa sio sawa?
Sio sija.
Katika ukuaji pale, yani unajua kushuhudia hata siku moja hivi, yani sawa wewe hujawahi kula.
Hapana.
Ila hata jirani.
Hapana, afu hapana, kweli.
Kweli?
Kweli.
Wewe si umekulia Iringa lakini?
Kabisa, kabisa, lakini sijai kuona, labda mimi kwa sababu nipo kwenye generation
Kwa hiyo tunakubali kwamba wanakulaga au walagi?
walikuwa wanakula labda wewe wa zamani.
Okay.
Yeah.
Ila nyinyi ambao mmekuja dau huku ndo amli. Au?
Unaiwekaje hiyo? Yaani ni hivyo tu, hatuli tu yani.
Bwana, huyo ni LONY BWAY. Hii ni 7 Media, mimi sina la ziada kwa dakika 5 tu mwanangu. Hazijazidi hazijapungua.